Endelea. Tarehe 29, waandishi wa habari, niliwasilisha jumla ya ripoti 22 kwa Mheshimiwa Rais. Ripoti hizo zinajumuisha mambo mbalimbali kwa taasisi nilizozikagua. Ripoti ambazo niliziwasilisha ni kama zifuatavyo: ripoti ya serikali kuu, ripoti ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, ripoti ya mashirika ya umma, ripoti ya miradi ya maendeleo, ripoti ya ukaguzi wa ufanisi, ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, ripoti ya ufuatiliaji mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti za ukaguzi wa ufanisi kwa miaka iliyopita na ripoti 15 za ukaguzi wa ufanisi zinazohusu sekta mbalimbali ambazo hizo zote leo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameziwasilisha bungeni na kama nilivyosema tayari zishakuwa ni public document ambayo inasomwa na kila mtu na ipo kwenye tovuti na vitabu tunavyo vingine hapa. Nitoe kwa muhtasari mwenendo wa hati za ukaguzi. Kwa mwaka wa fedha 2021 2022 imetoa jumla ya hati 1045 za ukaguzi ikiwa ni hati 218 za tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, hati 203 za mashirika ya umma, hati 315 za serikali kuu, hati 19 za vyama vya siasa na hati 290 zilikuwa za miradi ya maendeleo. Katika hati hizo, hati zinazoridhisha ni hati 1010 sawa na asilimia 96.64, hati zenye shaka ni 29 sawa na asilimia 2.78, hati mbaya ni tatu sawa na asilimia 0.29 na nitoa hati tatu za kushindwa kutoa maoni sawa na asilimia 0.29. Tafasiri ya hati hizi ni nini? Hati iliyoridhisha au kwa Kiingereza tunasema unqualified opinion. Hati hii hutolewa endapo mkaguzi ameridhika kuwa taarifa za fedha zinaonyesha uhalisia wa taasisi iliyokaguliwa kwa mujibu wa viwango na miongozo ya uandaaji wa hesabu, miongozo ya kimataifa hiyo. Hati yenye shaka au qualified opinion. Hati hii hutolewa endapo mkaguzi ameridhika kuwa taarifa za fedha zinaonyesha uhalisia wa taasisi iliyokaguliwa kwa mujibu wa viwango na miongozo ya uandaaji wa taarifa za fedha isipokuwa kwa mambo machache ambayo yanaelezwa kwenye taarifa husika ya ukaguzi. Hati mbaya, adverse opinion. Hati hii hutolewa endapo mkaguzi amejiridhisha kuwa taarifa za fedha hazionyeshi uhalisia wa taasisi iliyokaguliwa kwa mujibu wa viwango na miongozo ya uandaaji wa taarifa za fedha, miongozo ya kimataifa. Kushindwa kutoa maoni maana yake ni kwamba mkaguzi hakupata vielelezo vya kutosha kuthibitisha kuwa taarifa za fedha zinaonyesha uhalisia wa matumizi ya taasisi iliyokaguliwa au la, hivyo kushindwa kutoa maoni kwa watumiaji wa taarifa hizi za fedha. Mchanganuo wa hati zilizotoa ni kwamba tawala za mikoa na serikali za mitaa walikuwa na jumla ya hati 218, hati 204 zilikuwa zinaridhisha, hati 13 zenye shaka, hati mbaya ilikuwa moja. Mashirika ya umma tulitoa hati 203, hati 196 zilikuwa zinaridhisha, hati tano zilikuwa za mashaka na kushindwa kutoa hati kulikuwa na hati mbili. Serikali kuu tulikuwa na hati jumla 315, 311 zilikuwa zinazoridhisha, hati tatu zilikuwa zenye mashaka, hati mbaya ilikuwa moja. Vyama vya siasa 19, hati zilizotolewa 12 zinaridhisha, tano za mashaka, moja ya mbaya na kushindwa kutoa maoni moja. Miradi ya maendeleo 200, hati jumla 290, hati zinazoridhisha ni 287, hati zenye mashaka ni tatu na hamna hati mbaya wala kushindwa kutoa maoni. Kwa hiyo kijumlisha napata jumla ya hati ambazo nimetoa kwamba ni hati 1045, hati zinazoridhisha 1010, hati zenye mashaka 29, hati mbaya tatu na kushindwa kutoa maoni tatu, na asilimia zake ziko hapo. Taasisi zilizopata hati zenye shaka mbaya na kushindwa kutoa maoni ni halmashauri ya jiji la Arusha, hati yenye mashaka, Babati TC, Bahi DC, Geita DC, Geita TC, Kilindi DC, Mbinga TC, Musoma DC, Nkasi DC, Nyasa DC, Simanjiro DC, Songwe DC, Sumbawanga MC na Ushetu DC walipata hati mbaya. Mashirika ya umma ni kampuni ya magazeti ya serikali, hati yenye shaka, kampuni ya mbolea Tanzania, hati yenye shaka, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Nzega, hati yenye shaka, taasisi ya mifupa Muhimbili, hati yenye shaka, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Korogwe, hati yenye shaka, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kasumulu ilishindwa kutoa hati ya maoni, shirika la masoko Kariakoo lilishindwa kutoa hati ya maoni. Serikali kuu, wakala wa ufundi na umeme TEMESA alipata hati mbaya. Mamlaka maji safi usafi wa mazingira Tarime daraja C hati yenye shaka. Chuo cha uongozi wa mahakama hati yenye shaka. Chuo cha takwimu mashariki mwa Afrika hati yenye shaka. Vyama vya siasa, chama cha Sauti SAU kilipata hati mbaya. National Reconstruction Alliance NRA hati yenye shaka. Demokrasia Makini hati yenye shaka.
Union for Multiparty Democracy yenye shaka, Civic United Front hati yenye shaka, United Democratic Party hati yenye shaka, Alliance for African Farmers Party AFP kushindwa kutoa maoni. Miradi ya maendeleo ambayo ilipata hati zenye shaka ni Kasulu DC mfuko wa afya, Shinyanga DC mfuko wa afya, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia mradi wa EP4R. Mbali na masuala ya ukaguzi wa serikali kwa mwaka wa fedha, nimebaini mambo yafuatayo ambayo nitasema kwa kifupi. Ile ripoti zinaonekana wapi? Aha. Ripoti zile pale ziko zote kwenye mtandao, utaziona. Pia kuna ripoti ya Uviko, na ukitaka kuona ripoti hizo na QR code nadhani pia zipo, unaweza ukaskani ukazipata. Na ukienda pale juu ukataka kupata kwa Kiingereza na Kiswahili, hebu onyesha hapo juu. Pale juu unapobonyeza unapata Kiswahili au Kiingereza. Pale juu pale, pale juu kabisa pale. Hapo ukibonyeza pale utaona Kiswahili, utaona za Kiingereza, zitatokea Kiingereza ama Kiswahili. Kwa hiyo mambo ambayo niliona kwa ufupi ni malipo bila kuomba risiti za kielektroniki ambayo tulikagua tukakuta shilingi watu wamefanya manunuzi mbalimbali na malipo kwa malipo ya bilioni 25.95 kwenye maeneo mbalimbali ndani ya serikali, lakini hawakuomba risiti za kielektroniki. Hii sisi tunaona inadhoofisha juhudi za serikali katika kukusanya kodi, kwani wafanyabiashara wanaweza kutumia mwanya huu kukwepa kodi. Kwa hiyo nikirejea mapendekezo yangu ya awali, maafisa masuhuli wanapaswa kufanya shughuli na wafanyabiashara ambao wana mashine za kielektroniki na kudai risiti za kielektroniki wakati wa kufanya malipo kwa mujibu wa sheria za kodi. Kwa hiyo hii itasaidia serikali katika kukusanya mapato yake. Lakini kulikuwa na ucheleweshaji wa malipo uliosababisha riba ya kiasi cha shilingi bilioni 418.77. Nilibaini kuchelewa kwa malipo kulikosababisha riba ya kiasi cha shilingi bilioni 418.77 katika taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo serikali kuu, mamlaka ya serikali za mitaa, mashirika na mashirika ya umma. Haya ni malipo yasiyokuwa na tija na hivyo kuingiza serikali hasara. Ucheleweshaji huu umetokana na mchakato wa malipo kuchukua muda mrefu bila kuzingatia matakwa ya mikataba. Lakini pia tuliona kuna hasara iliyotokana na dawa ambazo muda wa matumizi yake ulikwisha. Hapo tuna bilioni 3.5. Katika ukaguzi wa rejista za madawa katika hospitali, vituo vya afya, zahanati na zahanati katika mamlaka 16 za serikali za mitaa, nilibaini kuwepo kwa dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 976.58 vikiwa vimeisha muda wa matumizi yake. Aidha, nilibaini kuwa hospitali za rufaa 17 zimehifadhi dawa za matibabu zilizoisha muda wake zenye thamani ya shilingi bilioni 2.24. Dawa hizi zimekaa kwa wastani wa muda miezi 3 hadi miaka 10. Baadhi ya hospitali hizo ni Benjamin Mkapa, Ligula, Mbeya na kadhalika. Hali hii inaleta hatari kwa umma iwapo dawa hizo zitatumiwa kwa bahati mbaya au kuangukia mikononi mwa watu wasio waaminifu. Pia nilibaini kuwepo kwa dawa katika bohari kuu ya dawa zilizoisha muda wake kabla ya kusambazwa zenye thamani ya shilingi milioni 235.84. Udhaifu unatokana na udhibiti duni wa mfumo katika kuthibitisha muda wa kuharibika kwa dawa au vifaa tiba na mchakato wa uidhinishaji wa upokeaji wa kurekodi madawa na vifaa tiba.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.